Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna neno gumu linalokushinda wewe, hata yale ambayo kibinadamu hayawezekani kwako umeyafanya kuwa mepesi. Ninasema na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu anayeniangalia katika eneo lolote alilopo, ikiwa nafsi yake imeinamishwa na majaribu alionao kwenye ndoa, ikaamke kwa jina la Yesu. Ikiwa nafsi yake imeinamishwa na mapito aliyonayo ya madeni na hali ngumu ya kiuchumi, neema yako Bwana ikamtembelee, akainuke, aendelee mbele. Ikiwa nafsi yake imeinamishwa na magonjwa, naomba mkono wako wenye nguvu ukaguse mahali ambapo maradhi yamekaa, iwe ni kwenye mifupa, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye ini, iwe ni kwenye macho, iwe ni kichwani, iwe ni kwenye mishipa ya damu, iwe ni kwenye moyo, iwe ni kwenye viuno, magonjwa yakatoweke ndani yake, apate kuinuka tena. Nafsi ya mtu iliyoinamishwa kwa sababu ya aina ya ajira aliyonayo, kiwango chake cha elimu ni kikubwa, lakini ina position alionayo kule kazini ni kama anakandamizwa. Akiwaangalia wanaomkandamiza hawaendani na viwango ambavyo Mungu umembariki. Naomba na yeye nafsi yake ikainame, asitake kuacha kazi, asitake kuzira, bali ainuke kwa msaada wako mpaka uone utukufu wako umeonekana kwake. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mfanyabiashara ambaye moyo wako umeinama, maana biashara imemtia hasara miaka na miaka, nafsi yake ikainuke, aendelee na hiyo biashara ikaleta utukufu kwenye maisha yake. Roho zote ambazo zinaleta ugumu wa kuinamisha mioyo ya watu na kuinamisha nafsi za watu ziondoke kwa jina la Yesu. Walioinamishwa na waganga wa kienyeji, na piga hizo madhabahu zilizoshikilia nafsi zao na kuziinamisha. Walioinamishwa kwa kuibiwa nyota zao, na piga hizo madhabahu zinazoshikilia nyota, na pasua chupa zinazoshikilia nyota za watu, na pasua ngome za adui, nyota zao zikaachiliwe na nafsi za watu wako zikainuke katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu usiyeshawishiwa kwa wingi wa maneno, wewe ni Mungu usiyeshawishiwa kwa utashi wa kujieleza, bali ni Mungu unayetenda mambo makubwa kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Naomba ukamtendee mambo makubwa huyu anayeniangalia na kunisikiliza kuliko ambavyo anaweza kufikiri, hata kama hana imani. Kwa imani yangu hii, e Bwana, akakutane na mkono wako na akawe na jambo la kushuhudia siku za usoni, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kajitangaze ya kwamba wewe ni Mungu usiyefungwa na umbali, usiyefungwa na mazingira. Unapoamua kufanya jambo lako, unaweza kulifanya mpaka waliofanyiwa wakabaki midomo wazi. Na huyu anayeniangalia akatendewe jambo, ikiwa kuna nguvu za giza ziko ndani yake, nazipiga hata kwa kuangalia tu hii video, hizo nguvu zikalipuke na zimwachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jitangaze katika ukuu, katika uweza na katika mamlaka yako, e Bwana, kwa mkono wako wenye nguvu uliowatoa Israeli Misri, kwa mtoe na huyu ndugu yangu hapo mahali ambapo ameshikiliwa kwenye vifungo, kwa jina la Yesu, amen.